Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mwanariadha mkongwe ambaye pia ni katibu wa kamati ya Olympic Tanzania TOC Filbert Bayi amewataka waandaaji wa mashindano ya riadha nchini kujikita kwenye kuandaa mashindano ya mbio za uwanjani ambazo ndizo zimekuwa zikiletea taifa sifa nzuri kutokana na wanariadha wa Kitanzania kufanya vizuri kwenye mbio hizo. Bayi amesema hayo jijini Mbeya ambako amekwenda kuhudhuria mashindano ya Tulia Trust Marathon ambayo yameandaliwa na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Akson Mwansasu.
Kwa jina mimi naitwa ndugu Filbert Bayi. Kwa vyeo vingine naweza kusema pengine ni mwenyekiti wa bodi za shule za Filbert Bayi Dar es Salaam na Pwani, alafu vile vile ni katibu mkuu kamati ya Olympic na mjumbe wa chama cha riadha Tanzania. Lakini kwenye majumuiko haya mimi nimekuja kama mimi na nimekuja kwa nia ya kuangalia na kuweza kufanya chochote ambacho pengine kitasaidia mashindano haya kuweza kuendelea vizuri na kufanya vizuri katika siku zijazo. Nimekuja jana hapa na leo nimeangalia mambo yanavyoenda, na kwa kweli niseme tu kwamba mashindano haya ya Tulia Trust ni mashindano ya kwanza kwa Tanzania kuhusisha michezo ya kiwanjani. Tuna mbio nyingi sana hapa Tanzania. Ukianzia na Kilimanjaro ambayo ni kubwa sana. Hawafanyi michezo ya kiwanjani. Tumesahau kwamba sisi ushiriki wetu mkubwa na kuleta sifa nchi hii ni kwenye michezo ya kiwanjani. Na tangu awali nilipoona hili la Tulia Trust kuandaa mashindano kama haya na kuhusisha na kiwanjani, wachezaji wengi wamehamasika na sisi viongozi tumehamasika na tumekuwa tukitoa ushauri kwenye mambo mengine ya kiufundi, na ninashukuru kwamba pamoja na kwamba gharama ni kubwa, Tulia Trust na watu wake wameweza kuendelea kufanya mashindano haya tena mwaka huu tangu yalipoanza, isipokuwa mwaka jana kwa sababu ya COVID hayakuweza kufanyika. Lakini niseme kwamba mimi binafsi tunataka tuone kitu kizuri, kwa sababu kitu kizuri kwa wachezaji, kitu kizuri kwa wale wanaoandaa, yani wale waandaaji. Na kitu kizuri kinaletwa vile vile na wataalamu. Bila wataalamu tutaendesha mashindano haya kiholela, alafu baadaye wote sisi tuliohusika kwenye michezo hii tunaonekana wote hatujui. Lakini mpaka sasa hivi niseme tu kwamba mambo mengi yamekamilika, na niwapongeze wafanyakazi wa Trust, Tulia Trust kwa kazi nzuri ambayo wameifanya mpaka sasa hivi. Alafu naona leo asubuhi kuna semina ya ufundi ya waamuzi ambayo ni muhimu sana. Hawa waamuzi ndio wanaoendesha mashindano. Bila kuwa na mafunzo imara, mafunzo yenye kutoa elimu ya waamuzi, itakuwa sio rahisi kushiriki mashindano makubwa kama haya. Mji wa Mbeya mnavyoona ni mji ambao una watu wengi, nafikiri ni moja ya manispaa ambayo ina watu wengi, na mbio za marathon, half marathon zinakimbiwa barabarani pamoja na 21 kilometers. Ukiacha kiwanjani hapa haina matatizo makubwa sana katika usalama wa wachezaji wetu, lakini usalama mkubwa ni kwa wachezaji wa barabarani ambao nina uhakika polisi wa usalama barabarani wapo, wale waamuzi wengine ambao tunao wapo, wasaidizi wengine kwa upande wa usalama wa wachezaji wapo. Na niseme tu kwa kweli nilivyoona hapa ni jambo zuri sana. Alafu nipongeze na Mheshimiwa Tulia vile vile kwa sababu ya kuwa na mawazo kama haya. Tunaomba sana, tuna races kama 50 na ngapi sijui 100 na kitu hapa Tanzania. Ninaomba hao wengine wote ambao wanaandaa hizi mbio kama hii, sehemu yote ambayo kuna kiwanja kama Dodoma, kama Arusha, sijui kama Kilimanjaro kuna uwanja wa CCP pale, wangeanza na mashindano kama haya ya kiwanjani, nafikiri michezo ingerudi sawa sawa, kwa sababu sasa wanachokosa wachezaji wetu, ndugu zangu, ni mashindano. Hawana mashindano, wanafanya mazoezi wachezaji Arusha, Zanzibar, Pwani, Dar es Salaam, Dodoma, wapi wanafanya mazoezi, lakini wanataka kukimbia wapi? Mashindano ya kiwanjani hawana. Lakini tukiwa na mashindano kama haya kila mara, mimi nafikiri itaboresha zaidi time zao, watafanya mashindano na hawatakuwa na malalamiko ya aina yoyote, kwa sababu wanahitaji mashindano kwa kweli.
Kwa majina anaitwa Luiza John, ni mratibu wa mashindano ya Mbeya Tulia Marathon mwaka 2021. Mashindano ya mwaka huu kwa kweli yana mtazamo tofauti kwa sababu tumepata washiriki wengi tofauti na mwaka jana, na mpaka sasa hivi tuko hapa uwanjani watu wanaendelea kujisajili kwa wingi, na kitu ambacho kimenifurahisha kwa mwaka huu, wana Mbeya wamejitokeza kwa wingi na bado wanataka kuja kujirejista. Kwa hiyo mashindano ya mwaka huu naona yana mabadiliko makubwa sana.
Mimi naitwa Thomas John, ni kocha wa timu ya taifa ya riadha. Timu yenyewe iko Arusha.
Pale na kufanya mazoezi pamoja na timu ile. Kingine, na tumekuja hapa Mbeya kwa ajili ya kujipima ili tujiridhishe tuna mazoezi yetu tunafanya kiasi gani ili tuweze kufanikiwa kwa ajili ya mashindano ya qualify kwenda Olympic na itakayofanyika Tokyo mwaka 2021 mwezi wa 8. Ya timu ya taifa ya riadha imekuja na wachezaji 9 ambao wengi wao wanashiriki mashindano ya half marathon kwa sababu wengi wanajiandaa kwa ajili ya marathon na wengine wanakimbia wanajiandaa kwa ajili ya mita 10,000, yani kilomita 10 za uwanjani. Kwa hiyo tumeona mbio ya katikati ya kushiriki wote ni kilomita 21. Na wengine watashiriki mashindano mita 1500 kwa sababu wanajiandaa na mita 5,000 ya uwanja na mita 800 ya uwanja. Kwa hiyo watafanya mashindano hayo, na tunaamini kuwa kwa maandalizi walifanya pale Motoni na mazoezi walifanya chini ya viongozi wao watafanya vizuri sana.